Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limeweza kuiwezesha klabu ya soka Yanga kuondoka na alama tatu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Fahamu katika mchezo huu, katika kipindi cha kwanza timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia katika dakika 85 klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa mchezaji ambaye aliingia katika kipindi cha pili Mudathir Yahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao safi, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na bao hili limeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa sasa Yanga wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi zao 13, wameshinda mechi 11, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 32 na yeye kuruhusu mabao 6, kwa maana kwamba ana goal difference ya mabao 26. Young Africans ana alama 34 katika nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni Azam Football Club mwenye pointi 13 akiwa amecheza mwenye pointi 31 akiwa amecheza michezo 13, akitoa sare michezo mmoja, akipoteza michezo miwili na kushinda michezo 10. Azam ana pointi 31 katika nafasi ya pili, lakini mnyama Simba yupo nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 11, ameshinda mechi 8, akitoa draw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana pointi 26 katika nafasi ya tatu, lakini kumbukwe tofauti ya alama zilizopo kwa sasa kati ya Young Africans na Simba ni alama 8. Yanga Sports Club, lakini yeye amemzidi Simba michezo miwili. Kwa hiyo Simba bado ana viporo vyake viwili ili kuweza kufikia idadi ya michezo ambayo Yanga anao kwa sasa 13. Kwa hiyo kwa upande mwingine msimamo ndio kama ulivyo sasa. Kupitia Bugatti Haji Sunday Manara, mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, basi katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikimwonyesha akiwa na mama yake na mke wake Zailisa, kisha akambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah. Hapa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Young Africans wameweza kukipata. Akaandika hivi: tulihitaji pointi tatu leo kuliko chochote kile. Hongereni wachezaji wetu na benchi la ufundi. Yes, quality imeamua na tupo top of the table. Hatutoki hapo hadi tutakapokabidhiwa kikombe chetu insha Allah. We are Dar es Salaam Young Africans and we are champions. NB. Hako ka video ndio haswa kanahusiana na ushindi wa leo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kutoa tamko lake kwamba kwa sasa Young Africans hawatobanduka kileleni mpaka wawe mabingwa wa ligi kusoka Tanzania bara. E bwana, kwa upande mwingine mara baada ya Young Africans kumaliza mchezo huu, kwa sasa kituo kinachofuatia watakwenda kucheza mechi tarehe 8 ya mwezi wa pili 2024, ambapo Young Africans watacheza katika uwanja wapo hapo Azam Complex dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo Mashujaa wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga tarehe 8 ya mwezi wa pili 2024. Una nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho amekisema Manara. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.